Urahisi wa kujaza hizo, na kwa wenzetu ambao hawajafanikiwa kujaza pia tunapaswa kuwasaidia. Hawa ni machampion na sisi tukitoka hapo tunakuwa machampion katika level hiyo. Hivyo tunategemea usikivu wenu na natumai kabisa tunaweza tukauliza, kwa sababu naamini wengi wamejaza, na ambaye hajajaza basi pia anapaswa ajitokeze na asome. Naamini wawezeshaji wapo wa kutosha, na hii session tutaianza aidha kwanza kwa oral, kwa kuongea kabla ya kuona kwenye project hapo, maana naona tuna changamoto kidogo ya umeme, wote tunaifahamu hapa kwetu. Nimekuwa na brief kiongozi wetu, tutaenda vizuri na kwa usikivu, na tunaruhusiwa kuuliza maswali yoyote yanayohusiana na hili swala. Asanteni sana.
Basi tunashukuru sana mkurugenzi kwa kutufungulia session yetu. Kama alivyotangulia kusema hapa kiongozi, sio jambo la kuigiza, na ndio maana maelekezo yametoka kwamba timu ipite kila halmashauri na kila sehemu kuzungumza juu ya jambo hili, kwa sababu yapo mambo ambayo tayari yameshabainika ambayo watayasema wengine.
Fanya nini? Mashirikiano. Mfumo huu haujaja kitu kipya, kwa sababu hata OPRAS tulikuwa tunafanya, si ndio? Kilichofanyika tu ni kwamba ni kupeleka kwenye kielektroniki, si ndivyo eh? Kilichofanyika pale ni kupeleka kielektroniki, lakini kama alivyosema mkurugenzi, mfumo ule wa PEPMIS tumetengeneza sisi wenyewe wa Tanzania, haujatengenezwa na mtu yeyote, sio muhimu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kinakukwaza, tunaomba kiseme na usione aibu. Kuna wakati mwingine tukiwa kwenye forum kama hizi, mtu anaogopa kusema, aseme kitu labda cha kijinga. Hamna kitu cha kijinga kwenye kuboresha. Kwa hiyo wewe sema chochote kile, kama kina majibu tutakupa majibu. Na tulikuwa pale kwa Rasi jana, Rasi alisema kwa kawaida binadamu tunauelewa tofauti. Hata shule tumesoma darasa moja, lakini ulikuwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa nini hiyo tofauti? Na wakati tunafundishwa vipindi, masaa, muda ule ule na mlianza, unachojua kidogo anakijua sana, na wewe kile ambacho unajua sana hujui kingine. Kwa hiyo tukitengeneza namna labda platform hata group, Lameck ni anatokea Uvinza, anaitwa champion wa PEPMIS mkoa. Nani Msongi anatokea DC. Tuna Ngezi anatokea Kasulu. No, Kasulu. Unachojua kidogo anakijua sana, na wewe kile ambacho unajua sana hujui kingine. Kwa hiyo tukitengeneza namna labda platform hata group, Lameck ni anatokea Uvinza, anaitwa champion wa PEPMIS mkoa. Nani Msongi anatokea DC. Tuna Ngezi anatokea Kasulu. No, Kasulu.
Mimi nina mambo kama mawili. La kwanza ni naweza kusema ni kama personal kwa maana ya mfumo, kwamba nilisajiliwa kama subordinate kwa maana nina supervisor wangu na nikaweza kuingiza activities zote na nikachagua subordinate na nini supervisor, alafu nikaanza ku
Vitu vyote mtakuwa mnaona pamoja. Unajua kwa nini? Kwamba ukisema ni mkuu wa idara, hata kama mko 10, vile vitu vyote vitaonekana na kila mmoja ambaye alikuwa ni mkuu wa idara. Umenielewa? Ina map ile sasa kama wewe ni mkuu wa idara. Kwa hiyo basi mkuu wa idara wa kwanza ataona hivyo hivyo, wa pili ataona hivyo hivyo, na wa tatu ataona hivyo hivyo. Kwa hiyo wakuu wa idara hawezi kuwa wawili. Si ndio eh? Nadhani nimeajibu yote, lakini vision kule natamani niwe na dola 3,000 kwa mwaka kama per capita. Lakini utafanya nini ili upate dola 3,000? Hiyo ndo kazi, si ndio? Kwa hiyo ukisema tu nataka, lazima uweke efforts. Sasa efforts ndo zinakuja kwenye kitu kinaitwa MTF. Kwa wale wanaojua MTF, umeshaona MTF? MTF ina tafsiri kile tunachokitamani kwenye, na ndio maana ukija kwenye bajeti ya mwaka tunatengeneza kampango ka mwaka wa kuimplement hiyo MTF. MTF ni ya miaka mitatu, lakini tuna implement katika mpango wa mwaka mmoja mmoja, sawa? Kwa sababu sasa tumetengeneza kimfumo, unakuta hata ile budget watu wanaita MTF. MTF ni ile ya miaka mitatu, lakini ile ya mwaka tunasema ni bajeti ya utekelezaji wa mpango wa taasisi wa mwaka. Ule mpango ukishatekelezwa tunaubadilisha unakuwa bajeti.
Bajeti inaenda bungeni inapitishwa, inaanza kutoka hapa inaenda inapanda inashuka.
Pamoja na kwamba tumekupa majukumu ya mwaka mzima, hatuwezi kusubiri.
Kule hospitali kuna utaratibu mzuri sana, katibu wa afya anaelewa, si ndio? Unapotoka pale jioni una hand over kila kitu, umeshasema kila kitu. Na kwa utaratibu wako ingetakiwa kawe huku nako, si ndio? Ingewezekana, yani kwamba ukitoka ile jioni ukute umeandika mahali. Nilienda kule Zanzibar juzi. Waga nakufundisha kwa story alafu kwa sababu ni darasa la watu wazima. Nienda Zanzibar ili mjue nimeenda Zanzibar. Nienda Zanzibar juzi. Nimefika huku alafu taarifa sijahama, nimekwama. Nifanye nini? Unakuwa na msongo wa mawazo, unafikiria kufungiwa mshahara, kumbe wala sio tatizo. Huyu mtu yuko ana tatizo kwenye HSMIS, kwisha. Huyu mtu ana tatizo kwenye NIDA. Kuna wengine walimu kule Kibondo, Kasulu, kama sio Kasulu, Kibondo. Walimu wale walikuwa na sasa kujua unafanya nini ni kosa. Umenielewa? Kwa hiyo PEPMIS na PPMIS tuko hapa. Tunatekeleza mipango ya serikali, tuko hapa. Tunafuatiliana, mwisho wa siku tunapimana. Tunaambia okay, tulikuwa tumesema tutajenga jengo la halmashauri jipya. Limefikia hatua gani mwisho wa mwaka? Ulisema litaisha mwaka huu. Tunakuja kweli tunakuta mmehamia. Good. Mia kwa mia mmehamia. Sasa kuna ubaya gani? Kuna shida gani hapa? Unajua ni tulichukulia ile Oprah, tulichukulia kama ni kitu cha mtumishi tu, kumbe sio, alifikiria ni two way traffic.